Una stress babu?
Nikaa sielewi hapa.
What's wrong?
Unasikia yani kuna vipengele hapa vimenibana kinoma, afu nahitaji kama 100,000, afu sina hata mia. Yaani hapa sielewi kinoma.
Nini shida mpenzi?
Na vipengele kibao, afu sielewi inakuwaje hapa, afu nimepungukiwa kama 100,000, afu sina hata kwanza, sijapungukiwa, sina 100,000. Alafu na kipengele cha 100,000 hapa, ni sina hata mia. Sina hata mia unavyoniona hapa. Kwa hiyo mimi kwa nataka ni kama itawezekana nikope hiyo 100,000. Mimi nikipata na kurudishia.
Nikopesha utanirudishia lini?
Eh, hadi kwanza utaja tena siku ndugu yangu. Mimi sikia siku niko humu ndani hadi nikwambia narudisha lini tena. Wewe kama nikope tu nikope, usaidiane. 100,000 tu. Ni azimi mimi nakurudishia kweli. Kia Mungu tena.
Haya. Ngoja hapo hapo nakuletea.
Kuna nini? Kirahisi hivyo leo.
Toa 100,000 baby.
Kwa nyingi sana. Fanya 150,000 hiyo.
100,000 ulisema. Hii 100,000, mbili, tatu. Hebu ngoja tuhakikishe kama haijazidi.
Shilingi ngapi?
100,000. Si umeona baby, nakusaidia mimi kwenye shida.
Okay. Ah, shukrani sana. Shukrani.
Mpenzi wako wa shida na raha. Unaelewa?
Wasunga mimi kama hizo vimeo chapo afu tutajua tunafanyaje.
Wapi unaenda kumalizia baby?
Naenda sasa hivi kule.
Haya.
Basi poa hivi mwana.
Baby.
Eh?
Sasa unaondokaje hatuna hata hela ya kula humu ndani? Unaondoka hujaacha hata hela ya kula.
Yeah. Hela nini?
Ya kula unashangaa hela ya kula.
Eh.
Tena
Sasa wewe ndio umenikopa hii hela bado unaomba tena na kula rafiki yangu. Sasa mbona ueleweki na wewe? Na umenikopa hela.
unashangaa kukuomba hiyo hela ya kula. Kwa mimi leo hapa yenyewe nina shida, simu yangu si unajua mbovu babe. Kuna simu za Infinix Note 40 zinauzwa, ndo nikawa nataka ni nani niongeze, nimepungukiwa 110,000 tu.
Sasa wewe si umenikwambia sina kitu, umenikopa laki, unaniomba tena 110,000 rafiki yangu. Kama hutaki kunikopa si bora uniambie.
Sasa si ndo mwanaume kwenye hii nyumba na majukumu jamani.
Eh, kwamba wanaume wengi ndio hawapatagi shida, si ndio? Wewe si umenikwambia nikope sina hela, alafu unaniomba
Mimi nataka simu, nataka na hela ya kula, nataka na simu, nataka hela mimi.
ba sikia, fanya hivi. Shika kwanza, usinikope kwanza. Shika kwanza hii hela yako. Alafu tumalize kwanza haya matatizo ndio nikope. Wewe.
Mimi sitaki. Hiyo hela mimi nimekukopesha, sasa unanipaje hela nimekukopesha? Hiyo hela mimi nishakukopesha. Lakini mimi naomba hela ya kula na 110,000 niongezee kununua simu.
Sasa mimi nikupe wewe unikopa.
Wewe kama unanipa hiyo hela mimi nitachukua. Lakini baadaye ukipata hela mimi naomba ulipe deni langu la laki nilokukopesha, kwa sababu mimi nilikuwa nishakukopesha hiyo hapo, chukua. Hiyo chukua wewe. Alafu mimi hapa nyingine naomba hela ya kula leo humu ndani na 110,000 ya kuongezea kununua Infinix Note 40.
Sasa mimi hela sina, nimekwambia unikope. Umenikopa tena unaitaka hata hiki kidogo nilichopata nacho nakitaka.
Sasa hicho kidogo, sasa si unacho sasa wewe si ndo mwanaume, kwani hicho kidogo wewe umepatia wapi?
Wewe nimekwambia unikope na sina shida nimekwambia. Wewe kama unataka kunikopa uniambie, shika hela yako hii tumalize. Tumalize kwanza utake ndo nikope.
Hiyo hela mimi nishakukopesha, nimesahau hiyo hela nimekukopesha. Kama unanidai hiyo hela baadaye utakuja unilipe.
Ah, sikia. Unanidai shilingi ngapi?
Mimi naomba 110,000.
Ah, ngoja hiyo. Umenikopesha shilingi ngapi?
Laki.
Nimekulipa deni lako. Ah, sikia. Shika deni lako kwanza.
Sitaki kulipwa mimi, nishamkopesha mchumba wangu, nimemkopesha hela. Oya.
Shika kwanza tujadili mambo ya kula.
Oya, kama unapenda mtu hudumia, Arif, kama unapenda mtu hudumia. Sasa wewe hiyo hela nimekukopesha unarudishia nini? Mimi naomba 110,000 na hela ya kula.
Kama.
Chukua hela yako, chukua hela yako.
Na kuna mtu hapa?
Vipi baba?
Baba saidia, saidia babangu, saidia mimi yatima babangu.
Wewe umekuja kunichonganisha na Mungu nikunyime hela hapo naonekana mimi nakula unitie dhambi.
Ah, kumbe unakula hapo.
Ondoka. Eh?
Baba, kama unakula kwa sababu mimi natafuta kwa ajili ya tumbo, kama wewe unakula sio mbaya na mimi nile babangu.
Kuchonganishana na Mungu huko jamani huko. Jana dhambi tu.
Eh.
Kaa kula.
Ah, asante bwana. Asante sana babangu.
Kaa kula baba.
Barikiwe.
Eh.
Eh.
Mbe maji hakuna.
Barikiwa baba bwana. Ah, bwana. Ulimwengu huu bwana. Watu kama nyie mpo wachache bwana.
Eh.
Eh bwana. Yaani ukitokea watu kama nyie 10 basi riski inaenda. Eh bwana. Riski inaenda babangu.
We baba kipofu au njaa zimekuleta hapa?
Ah, kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Unawezaje kumbadilisha yule samaki? Kila nikimleta huku unamrudisha huko. Kila nikimleta huku unamrudisha huko. Oya we, nitapata dhambi za kweli. Ondoka.
Mimi naona kama Aslay anaponza watu, samaki wa Aslay huwezi akakutoroka bwana.
Nini? Hebu tulia bana.
Eh?
Hebu hata samaki bana. Wewe unashindaje kwenda kutafuta kule? Yaani wewe samaki unamuona miogo uioni. Kula muogo. Kula muogo, nenda kanunue pale, bei rahisi tu. Bei haitishi wala nini.
Eh.
Watu wa hali zote wanaweza kanunua samaki na wakala.
Alafu mimi naona kama mikono ndo inanipeleka huku, sio mimi.
Oya wewe nitakupiga sasa hivi wewe.
Aya.
Ah, toka.
Baba tuoneane huruma tu bwana.
Acha manangu samaki, umezaka unafanya mazoezi ya kubeba chuma mimi. Samaki namaliza peke yangu. Hapo unakuja hapa unajifanya wewe kipofu.
Yaani
Njaa zitakuponza. Unanichonganisha na Mungu bure. Kumbe sio kipofu.
tuoneane huruma mama yangu, mimi sina hela, nikaona bwana nijiongeze jifanye hivi kwa sababu hapa gharama kubwa mimi bwana.
Hamna gharama yoyote. Ya, mtu hali yoyote ananunua samaki na anakula.
Wasei.
Ndio. Sasa wewe unaweza kununua.
Kwani shilingi ngapi huyu?
Eh?
Shilingi ngapi huyu?
Nakwambiaje, nenda pale.
Wewe samaki mwana wewe.